Sasa hivi tumejipanga vizuri na kama hivi mlivyoona, tunawashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini lengo ni kusaidia jamii na tumeona mianya ambayo imejitokeza na opportunities. Last time tuliweza kufanya katika upande wa elimu tu peke yake, lakini kwa sababu Watanzania wako wengi na wapenda burudani wako wengi na burudani tofauti tofauti, muziki na nini, kwa ni sanaa kiujumla, wako wengi, tukaona basi tusaidie na wengine. Kuna albino, albinism na vile vile kuna walemavu, kuna watoto yatima vile vile. Ni tunachotaka ni kuencourage na wengine ili waone kwamba hichi tunachokifanya sio tu kitu cha kujionyesha ama ni nini. Hapana, sio kila mtu anaweza kufanya. Kutoa ni moyo kama nilivyosema, sio kila mtu anaweza kufanya. Kwa hivyo wewe mwenye kidogo unakapochangia utatuwezesha sisi tukufikishie kile kidogo chako. Mwenyezi Mungu akukulipa kwa kile kidogo chako, kwa mchango wako uliotoa. Ukifanya kidogo kwa wengine, kidogo kikiwa kingi kinakuwa kikubwa. Kwa hivyo ndio maana tumeona tuweze kufikisha hii kwa jamii. Sio tu kwamba tumejitolea sisi pekee yetu kama Samakiba kufanya hili, hapana. Tunataka na wewe Mtanzania, mpenda burudani ya sanaa, hata usiopenda burudani vile vile, kuparticipate katika hili, kwa sababu kusaidia ni tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa hivyo lazima tufanye hilo swala. Ndio maana tumeunda hii taasisi yetu, na tunaomba Watanzania mtuunge mkono, sio tu leo, kesho, kwa sababu ni taasisi endelevu. Mimi na mwenzangu Mbwana Ali Samatta, kiukweli hatujawahi kukaa na kuzungumza, na wajuza tu, hatujawahi kukaa na kuzungumza haya masuala, lakini watu wema hukutana, mtu mwema hukutana na mtu mwema siku zote, na vile vile jambo likifanywa kwa moyo mmoja ndo success inapokuwa inatokea, ni automatic. Tulifanya kama masiara mwaka jana, lakini sasa hivi tumeona mambo makubwa kabisa. Ningependa kuwashukuru wadhamini wetu, Silent Ocean, Azam TV, Bin Slum kwa kutuwezesha, na kiukweli hatuna zaidi la kusema zaidi kwamba kwa sababu unapokuwa supported by a company ambayo inafanya vitu vingine lakini ikaona kwamba hili swala ni la muhimu, basi ni hao ni wanajamii, wanajihusisha na jamii, wanafanya kazi kwa ajili ya jamii, kwa sababu wanasaidia. Sisi tumejitoa kusaidia, lakini na wenyewe vile vile wanasaidia. Mimi ni hayo tu, ningependa tuungane siku ya tarehe 2 Jumapili. Kiukweli lengo ni kuwafurahisha wale ambao wanajihisi wanyonge, kuwasaidia. Sio kwamba tunasaidia shule elimu kwa serikali imeshindwa, hapana. Tunataka tuonyeshe kama sisi public figure wa Tanzania walitukubali, lakini tunataka tuonyeshe kwamba sisi pia tunatamani kuisaidia serikali. Sio kwamba serikali imeshindwa, tunatamani kusaidia yale mapengo, kuona. Najua wako busy, wana kazi nyingi za kufanya, lakini haina haja ya kuwashurutisha katika vitu vidogo kama hivyo. Ni sawa sawa unarudi nyumbani eti umechafua kidogo shati hapa, unaona mke wangu atasafisha au mama atasafisha. Haina shida, uchukue maji kidogo unasafisha, unamsaidia. Ni vitu vidogo tu. Kwa hivyo hivi ni vitu vidogo ambavyo tunaona vimepelea pelea, sisi tumeona na sisi tuwashirikishe wananchi, basi tusaidie kwa pamoja, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha, na tumechagua shule ya msingi kwa sababu hata gorofa haliwezi kusimama kama halina msingi. Sisi wenyewe tusingeweza kusimama kama hatujapitia msingi. Msingi it means kwamba foundation yako ndio imekujenga wewe, sasa hivi umekuwa mwandishi wa habari, imetujenga sisi, tumekuwa watu fulani. Umeelewa? Kwa hivyo msingi ni muhimu, that's why tumeingia katika shule za msingi. Nashukuru sana, karibuni sana.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet.
Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.